Jana, leo, kesho na hata milele. Sisi tunayo nguvu. Chomoza, a hub of hope.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko hapa na Dr. Elie kwa hizi dakika kadhaa, naamini utabarikiwa. Usitoke kwenye TV yako. Karibu Dr. Eli.
Asante Brother Jimmy, asante mwanangu Evans.
Karibu Evansi.
Asante.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza tukiwa tunaongelea majibu, na tulisema majibu ni wewe, majibu ni maisha. Kwa hiyo asiyekuwa majibu katika dunia hii atafute pengine pa kwenda kuishi. Sasa usikiwa unaishi katika dunia hii, elewa wewe kuwa majibu ni nyeti, na utaishi kwa siku zako kwa raha tele na furaha, na ulimwengu huu utakao nakumbuka upo. Hata ukiondoka katika mwili utakuwepo bado kasoro mwili. Awali ya yote tunajikumbushia, wiki iliyopita tuliongea tabia traits moja ya kisaikolojia ambayo uweza ukapata kwa yule ambaye amesha amtawala mimi, anarudi kuwa mie, kwani uokovu ni wakati mimi anamtawala mie, self. Hiyo tulisema separate self kwenye mtandao Chomoza TV, kuna details zote, unaweza ukafuatilia flow kule ili tusirudi zaidi, kwani leo ni nyeti topic, usikivu muhimu. Mtu ambaye amefikia toba ili awe majibu ni yule ambaye amekana self, umie, anaanza kujenga mimi ambaye ni sura na mfano wa Mungu. Kwa Kiingereza tunasema I am. Ukiwa unafikia stage hiyo, ndo unaanza kuwa mtu sura na mfano wa Mungu. Awali ya yote pia kwa leo Brother Jimmy atatusomea Waefeso. Naomba usikivu makini. Ndugu ambaye unaamini dhehebu tofauti na dini tofauti, sio na wasiwasi. Tunatumia maandiko haya ya Biblia kama rejea, kwani ndiyo maandiko tulio master kwa mujibu wa mafunzo na kadhalika. Lakini mafundisho haya hayana dhehebu wala dini, ni neutral. Kwa hiyo tega sikio na usikilize kwa kina. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13.
Efeso ngapi?
Ni ndefu kidogo, lakini Brother Jimmy ata flow na wewe nyumbani unaweza ukasoma kila verse ili upate picha kamilifu.
Okay.
Karibu brother.
Haya. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Mstari wa pili, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Mstari wa tatu, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mstari wa nne, mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Mstari wa tano, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Mstari wa sita, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Wow. Mstari wa saba, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Wow, lovely. Mstari wa nane, hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Mstari wa tisa, basi neno hilo alipaa, maana yake ni kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Mstari wa 10, naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili awajaze vitu vyote. Mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma iendelee, hata mwili wa Kristo ujengwe. Wow! Mstari wa 13, hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo.
Thank you, brother. Ndio 13 hiyo.
Thank you, doctor. Hii ya 13.
Thank you. God bless you so much.
Thank you, doctor.
Umeisoma kikamilifu.
Naam.
Ndugu mtazamaji, Brother Jimmy ametusomea kikamilifu, na leo tuelewe kikamilifu. Tunaposema traits zinazomfanya mtu awe majibu ni 5, lakini traits hizo ndizo zilizokuwa misunderstood kwa miaka mingi hadi leo tuna apply makosa yetu. Ndio maana tunasoma vurugu mtaani, unataka kusuluhisha unashindwa, kwani misingi ya nyumba ndio shape yake. Unavyoona nyumba inainuka, misingi yake. Misingi ikiwa mibovu, tunakuja kujenga hapo. Hata ulalamikie tofali kila mwaka, tofali haliwezi kupinda, tofali linakuja kukaa juu ya msingi. Misingi yetu ilikuwa mibovu, na leo tutaelewa tulipotelea wapi. Hadi leo ilitakiwa kwa miaka ambao Kristo ameshaondoka dunia hii kimwili, matajiri wote watokee kwa Mungu, wenye mafanikio haswa watokee kwa Mungu, wenye afya njema wakutwe kwake Mungu, wenye kuelewa maisha tunaoita awareness wao wanatokea kwa Mungu. Inakuwaje leo maskini wa kwanza ndio wale watu wanaoshika dini? Na ukiangalia nchi nyingi zinazoshika dini haswa ndio nchi zenye migogoro. Tuna alibi, tunasema shetani ndio anatusumbua kwa sababu tunamjua Mungu. Ndugu, shetani, hakuna mtu anayemtii Mungu dunia hii zaidi ya shetani. Unamwamini kwamba Mungu yupo, mapepo nao wanajua na wanaamini, alafu wanatetemeka mbele yake. We utetemeki. Sisi tunapomwamini Mungu tunamwamini kama muumba na baba kwetu, lakini mapepo wanamwamini kama mkuu, sio masiara. Wanatiishwa kama wanajeshi ambao wako chini ya utawala wa ufalme wa Mungu. Wakati Sauli ilitakiwa shikwe na pepo chafu, ndipo hapo utapata picha kwamba hadi pepo chafu wanategemea amri kutoka kwake Mungu. Shetani hawezi kumgusa mtu bila ruhusa, anawagusa wasiomjua Mungu. Hata hiyo tunaosema chapa ya mnyama 666 itawekwa hapa na hapa kwa wale ambao hawana chapa ya Kristo, wale ambao wameisha kuwa na chapa, wale ambao wameisha kuwa waumini wa kweli wenye imani thabiti kwa Mungu, shetani hawagusi. Kumbuka Ayubu aliguswa kwa ruhusa kutoka kwa Mungu. Pepo mwenyewe alimuomba Mungu ruhusa, yeye ndio aende kumshughulikia Sauli. Mapepo walikutana na Kristo Gadara, wakamwambia Kristo, kwa nini umekuja kutusumbua kubwa kabla ya wakati wetu? Wanajua na wakati wao. Mimi na wewe tunajua wakati wetu. Watu wengi wangejua wakati wao wasingeenda hospitali siku zao zikifika, kwani kuna watu wengi wanaishi kwa jitihada, kumbe siku yake imeshafika, kwa sababu hatujui. Lakini mapepo wanajua siku. Kwa nini umekuja kutusumbua kabla ya wakati wetu? Kristo akawanyamazisha, wakamuomba apeleke kwa nguruwe, na Yesu akakubaliana nao, nendeni kwa nguruwe. Wakaenda kwa nguruwe. Can you imagine? Leo kuna scene na scenario potofu, kwa sababu tunaishi katika uzazi wa kukalili. Tunaangalia sana IQ badala ya EQ. Maisha yatakudai emotional intelligence. Sijasema usiende shule. Kristo hakwenda shule, mitume wengi hawakwenda shule, lakini walikuwa na mantiki, walikuwa na hekima hadi waliotaka kuwafunga baada ya Matendo sura ya 4 kwa muujiza ule mlemavu, wale watu walisema hawa watu hawajaenda shule, tukiwatishia tu watatii. Ina maana dunia ilikuwa nadhani mtu anatishika tu kama hana elimu, kumbe wale walienda shule ya tofauti, wasingetishika wepesi. Wakamwambia tuwatii nini au tumtii Mungu?
ambaye tumeshuhudia kabisa mambo makuu aliyofanya na kumfufua wa kwake. Leo ndugu mtazamaji, tunashindwa kuwa majibu kwa sababu sisi sote asilimia kubwa ni swala na maswali na mtanziko mbalimbali. Leo madhehebu na majukwaa yamejaa, kisha watu hawana majibu, wanatafuta majibu. Ndugu, usichokipanda utavuna. Tunaishi miaka mingi baada ya uumbaji, kwa hiyo karma inafanya kazi kwa asilimia kubwa katika maisha ya watu. Ukisoma mwenendo wa mtu waweza kujua baada ya miaka 10 au miaka 5, baada ya siku kadhaa atakuwa nani. Kama unavyopanda mbegu mchicha, usitarajie kisamvu. Maisha ya watu ni unabii wazi tu. Sifa kuu kwa mtu ambaye amekuwa majibu ameshaingia sasa. Tutadevelop vyema taratibu, lakini leo tutoe hint ili tupate picha. Ndugu, naomba wewe pia fanya utafiti kivyako. Ukisahau yote ulioambiwa miaka yote, tafiti kama wewe neutral mambo tunaofundisha hapa. Ili uwe na mwili thabiti, inabidi sensi zako zote tano zifanye kazi ipasavyo: mguso, kuona, kusikia, ladha na mnuso.
Macho. Yes. Yes.
Sensi zote tano zikiwa zinafanya kazi ipasavyo, huyo mtu response ya mwili ni thabiti.
Sawa.
Tuko sambamba?
Tuko vizuri.
Kama mtu anasikia vizuri, anaguswa vizuri, ananusa ipasavyo, anaona vizuri, analaza thabiti, huyo mtu uthabiti wa response, wajibu wa mwili wake ni kamilifu, ni thabiti. Kwa kuwa umeisha shinda selfishness, umie umeshaondoka, huyo mtu hisia zake kuu zote zinafanya kazi kikamilifu. Pale tuliposoma kuna hisia tano zinawakilishwa kama kazi katika huduma moja. Huduma inaitwa Kristo. Huduma yenyewe kama ni Kristo ndo mwili. Ndio maana kuna usemi wa kiteolojia kwamba kanisa ni mwili wa Kristo.
Yes.
Tunaposema mwili inabidi five senses, na five senses ndio tunaoita operation, sio huduma tano. Kama wewe ni mwanateolojia pia ondoa upotofu ule. Hakuna huduma tano, huduma ni moja. Brother Jimmy amesoma. Aliyekuwa anaandika hapa kwanza hakuwa anawaandikia watu wa huduma, alikuwa anaandikia waumini kwa ujumla wao walioko Efeso. Hakuwa anamwandikia mchungaji, hakuwa anamwandikia nabii, hakuwa anamwandikia mwalimu fulani, alikuwa anawaandikia waumini wa Efeso. Hiyo barua inawahusu wote kama jumuiya. Kwa hiyo usitafsiri hiyo kiubinafsi. Are we together?
Yes.
Operation zote hizo tano ni kwa ajili, naomba uirudie brother, mstari wa 12. Ndugu mtazamaji, tusikilize kwa kina.
Tuongeze na wa 13.
Na 13. Thank you brother.
Italeta maana zaidi.
Thank you very much indeed.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke.
Sio kazi za huduma, bali kazi ya
Huduma
kwa moja. Huduma ni moja.
moja itendeke hata mwili wa Kristo ujengwe. Mstari wa 13. Hata na sisi sote.
Naomba brother samani, anzia 11.
Nianzie 11. Asante. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Tusimamie kwanza pale. Na wengine, sio mwingine.
Wingi.
Alitoa wengine kuwa manabii, alitoa wengine, alitoa, maana yake aliwafanya kama zawadi. Na hapo tumesoma tano, makundi matano yanayowakilisha hisia kuu za mwili wa Kristo. Mwili wa kwako, kama wewe hujaamini kivile, Mwili wako umetolewa katika senses tano makundi. Kuna viungo mbalimbali ndani ya mwili.
Mm.
Viungo hivyo vyote vinafanya kazi katika kuunganisha na kukamilisha senses tano.
Mm.
Vinavyofanisha macho kazi ni tofauti ninavyowajibika na mnuso, na sio kitu kimoja. Aliwafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine
Kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu.
wengine. Hapo inaongea version inayosoma hapa Kiswahili. Version original inasema aliestablish wengine kama, sio kuwa. Version asili ya Greek aliwafanya wengine kama nabii, na French version ya Kifaransa imetafsiri il a fait des uns comme apôtres.
Mm.
Hilo neno comme ni like, kama, sio kuwa.
Mm.
Okay.
Tuko sambamba hapo?
Tuko sambamba hapo.
Hiyo ni version tuliyosema hapa ni Louis Segond.
Mstari wa 12.
Tuendelee mstari wa 12.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Thank you brother. Mwili wa Kristo.
Wa Kristo.
Ina maana hapa, ndugu mtazamaji, Paulo alikuwa na viwango vya juu mno. Hata wito wake, alipofushwa macho, aliokoka kwa kusikia sauti ya mtu ambaye hana mwili. Uokovu wa Paulo sio sawa na Petro. Paulo akumuona Kristo kwa macho, alisikia sauti yake pale Kristo hayupo tena katika mwili. Manake ni huduma ya supernatural. Even Petro alisema muwe makini kwa maandiko ya Paulo. Anaongea mambo mazito, watu kuelewa ni changamoto. Naye Paulo, siku tutakutana mbinguni, tutahojiana pia, ni changamoto ametuachia dunia hii, kwa sababu vurugu kubwa watu kutokuelewa maandiko ni maandiko ya Paulo. Na haya yote kwa sababu wengi wanashikilia maandiko bila wito. Leo tupate picha.
Mstari wa 13 tumalizie.
Mstari wa 13. Thank you brother.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mtakatifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
My goodness, leo umeamka balaa. Thank you brother. Leo na mafuta. Thank you. Ndugu mtazamaji, umesikia Brother Jimmy alivyosoma kwa uchania. Huduma ni moja, inaitwa Kristo. Chuo cha teolojia kwa upotofu wake nafundisha watu kuna huduma tano, na biblical institutes nyingi tulizo nazo kwa sababu ya kukariri kuna huduma tano. Ndugu, huduma ni Kristo, utendaji wake, senses zote tano, sio miili miwili. Mwili mmoja inabidi awe na senses zote tano.
Mm.
Literally, figuratively, unaweza ukaita huduma figuratively, technically, lakini in reality check utakiwi kuziita huduma, inabidi uite senses, hisia kuu. Terminology ilikuwa shida. Huduma ni Kristo.
Mm.
Kristo ndiyo huduma. Vitengo vinavyofanya mwili ule uoperate pasavyo, senses zake ziko tano. Mtu ambaye amekuwa majibu ana akisi senses zote hizo tano.
Mm.
Mtume, angalia tunavyokwenda. Mtume ana uwezo wa kugusa vidole vyote bila kuumia. Mtume, naomba usikivu, hatutafsiri kwa utume ulioko sasa hivi wala unabii ulioko sasa hivi, tupate mwanga. Mtume ni hisia nambari 1, nabii hisia namba 2, mwinjilisti hisia namba 3.
Mchungaji hisia namba 4, mwalimu hisia namba 5. Hisia gani wanahisi? Hapo utapata na sifa za kila mtu anayehusika, kila watu, sio mtu, wote wanaohusika katika vitengo hivyo wanahisi vipi. Mwili ni moja, tuwe na majumuiya mbalimbali, mwili ni moja. The universe is one. Wanaokaa Ulaya, wanaokaa huku, sisi sote ni binadamu. Tukirudi katika misingi tutafikia mmoja tu, Adam. Sisi sote ni moja, Mungu mmoja, imani moja. Madhehebu yanaleta vurugu, madhehebu yanadai imani ya watu kwenda kwao, lakini imani ni moja kwake Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, ambaye hana dini, yeye mwenyewe utoshelevu wa kila jambo. Tano hizo. Tunaposema kanisa, unaweza kuona mitume ni wengi, kwa sababu kwa wengine aliwafanya kuwa kama mitume, kama manabii, kama uinjilisti, kama wachungaji, kama vidole vilivyokaa, ndivyo hivyo mstari ule unavyoongea. Ndio maana Petro alienda mbali akasema, nyenyekeeni chini ya mkono wake hodari. Daudi alipomwangusha Goliati alitumia formula hiyo bila yeye kujua. Alichukua mawe matano ambayo yana shape sawa, hakuna tofauti, kaweka kwenye mkoba. Aliingiza mkono kuchukua jiwe moja, hakuwa na haja ya kuchagua, kumbe zote zilikuwa polystones, zote zilikuwa size sawa.
Sawa.
Huduma hizi zote tano, hakuna huduma kuu tunavyozoea kuita huduma, tumesema figuratively, lakini sio reality check. Hisia zote hizo tano, tubaki tuite hisia. Hisia zote hizo tano, hakuna hisia kuu zaidi ya mwingine. Hakuna hisia kuu zaidi ya mwingine. Ndio maana katika establishment ya church, walioanza kutengeneza church kama administration kwa sifa zinazotukuka ni Warumi, na kanisa lao lipo hadi leo, naitwa Roman Catholic. Katika kanisa hilo utakuta kuna priest, na priest haitwi mchungaji, haitwi nabii, haitwi mwinjilisti, anaitwa priest. Priest ni jina ambalo limeanzia Agano la Kale. Haruni alikuwa priest, na Kristo alitufanya falme na makuhani. Ufunuo 1:6. Manake upriest ndio Katoliki walishikilia, walikuwa wanaelewa maandiko. Hawakumpa mtu mchungaji, hawakumpa mtu nabii, hawakumpa mtu mwalimu. Wa Katoliki wali stick to the plan kwamba ni priest, ni kuhani anayefanya ibada, anayeendesha ibada ni kuhani, anaitwa priest hadi leo. Lakini wakati movement ilianza kwenda Protestation, ikaenda Reformation, vurugu zikaendelea kwenda kwa sababu virus inaingia sasa. Mwisho wa siku tumekuta na majina tofauti. Manake mtu akiwa anaitwa mtume anadhani anamzidi mwinjilisti. Mtu akiwa anaitwa mwalimu anadhani yeye ni mdogo tu, huyo hapa ndio mkuu zaidi yake. Vurugu zote hizo ni kazi shetani amefanya na ameisha faulu. Hata tunavyoongea hivi, wengine wanasema vipi, mbona analeta vurugu? Vurugu kulinganisha na mambo uliokalili na uliokalilishwa.
Eh?
Hapa tunatafsiri maandiko in real time, tukihesabu kanisa za kale katika mpangilio wa huduma. Kanisa Katoliki ni ya kale hadi leo, mfano wao ni priest, hakuna pastor. Sio kwamba Wakatoliki wanakosa, wanazingatia maandiko. Agano la Kale kulikuwa na mapriest, na Kristo alivyokuja alitufanya mapriest. Ndio maana katika uongozi wa mwanzoni wakina Paulo walikuwa wanaita mtu mzee, wanaita bishop, ni jina tofauti na mtume na mchungaji na mwalimu, na wanaita bishop, askofu. Ipo in the Bible. Katika uchungaji ni hisia, Waumini wengi mno wana hisia ya uchungaji. Waumini wengi mno wana hisia ya walimu. Waumini wengi wana hisia ya uinjilisti. Wengi wana hisia ya unabii. Wengi wana hisia ya utume. Hisia zenyewe zikoje? Mtu yeyote aliyekuwa majibu anasoma hisia hizo ndani mwake. Tutaenda detail vyema next week, lakini leo tuache hint. Mtume ni mguso wa mwili. Kuwa mtume sio sifa za kujitukuza, ni mzigo. Mtume ni yule aliyetumwa, anayetambua every now and then kwamba nimetumwa. Mtume katika mwili na hisia zake tano zinazofanya mwili kuwa na uthabiti wake. Mtume sio mwenye kuendesha gari kubwa. Mtume sio mwenye kuwa na kanisa kubwa. Mtume ni yule ambaye ana feel mguso wa mwili, anaguswa na mambo ya mwili. Nabii ni macho ya mwili. Mwinjilisti ni ladha ya mwili. Mchungaji ni sikivu wa mwili. Mwalimu ni mnuso, harufu inayotoka kwa waumini. Unasikia Paulo alisema wengine wananukia mauti. Mafundisho yasipokuwepo watu wanakufa, wanakuwa kama wafu wanaotembea. Mwalimu ananusa, mchungaji anasikia, mwinjilisti anaonja, anaonjesha, nabii anaona, mtume anaguswa. Ili tufunge kurasa leo, tutadevelop vyema next week panapo majaliwa. Bwana Mungu atuongoze. Ndugu, kumbuka leo tuna manabii ambao wanatabiri utabiri wa kwao. Wanaitwa nabii na utukufu wa kipekee kwa sababu wanadamu wengi ni wajinga. Nabii wa kweli kutoka kwa Mungu ambaye kipawa kinafanya kazi ndani mwake ni yule ambaye amepewa uwezo wa kutafsiri unabii. Ndio maana anaitwa nabii. Nabii sio yule anayetabiri mambo ya kwake. Mungu amenionyesha utapata kazi wiki kesho, wiki ijayo. Hiyo inaitwa word of knowledge, sio prophecy. Ni word of knowledge, ni karama zile tisa zilizowekwa pale wa Korinto. Kwanza ni words of wisdom, pili ni words of knowledge. Mtu anayekuambia mambo yatakuja, anafanya kama anatabiri, sio nabii. Yule ana word of knowledge or word of wisdom. Anayekuwekea mkono unapona, yule pale ana kipawa, karama ya uponyaji. Sio lazima ajiendeshe, anahitaji mtu ambaye ana wito kumsimamia bado. Ndugu mtazamaji, tunashindwa kuwa majibu kwa sababu mguso, maono, ladha, sikivu, mnuso mbovu. Tawapa mfano mmoja kabla tujafunga. Katika uzao wetu, kizazi chetu, kuna jamaa ndugu katika Bwana ambaye alistahili kuitwa nabii, lakini bado alikuwa anaitwa brother. Alisoma hadi darasa la 7 tu. Alikuwa anaitwa William Marion Branham. Aliitwa brother tu. Alikuwa na uwezo wa kutafsiri unabii. Leo hii kuna watu wengi anaitwa nabii, lakini kitabu cha Ufunuo ni giza nene kwake. Una kipaji, una karama hiyo, unabii wa maandiko nashindwa kutafsiri, hujaitwa kwa wito huo. Ndio maana leo huduma hiyo ya unabii ndio inayosambaratisha ndoa, inasambaratisha mafamilia, inasambaratisha watu, kisa watu hatuelewi. Hajaitwa kuwa established pale kukalia sense. Sense zote kuna uwakilishi sasa. Kitengo kizima cha mnuso, pua inawakilisha. Utaona mishipa inavyotembea na kadhalika, lakini ukisema pua unasema mnuso.
Ukiona macho kuna senses nyingi, lakini unaona macho tu. Ndio pale Mungu anaweka mtu mmoja, mtu mmoja anawakilisha kitengo hicho chote. Tutadevelop vyema next week panapo majaliwa. Leo baki unakumbuka. Na wewe unayejiita nabii, verify. Inabidi uwe na uwezo wa kutafsiri kitabu cha Ezekiel kama una kipaji hicho. Inabidi uwe na uwezo wa kutafsiri Ufunuo, Malaki, Isaiah, mambo unabii upo tayari. Tafsiri, kwani hisia zote ni tafsiri, mguso ni tafsiri. Nikikugusa hivyo kuna delay, kwa sababu na touch una tafsiri feel. Kwa hiyo huduma katika mwili wake Kristo, hisia zake kuu tano hizo zina sense, zina tafsiri. Tutazama vyema next week, lakini mtu ambaye anakuwa majibu, mguso unafanya kazi kama mtume, macho yanafanya kazi kama nabii, ladha inafanya kazi kama mwinjilisti, usikivu unafanya kazi kama mchungaji, mnuso unafanya kazi kama mwalimu. Tumefika mwisho kwa leo. Tawapenda mno mno. E Bwana, uibariki Tanzania, Afrika Mashariki na uongozi wetu wote. Utudumishe katika upendo wa dhati na umoja. Amani yako idumu na kutawala. Ubariki ulimwengu wote, amani yako itawale. Utujaze maarifa ili tusiendelee kuangamizwa. E Bwana, jina lako lihimidiwe. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time. God bless you. We love you. Thank you.
Jose, naomba ufanye pop alafu nitarudi hapa punde.